Naam, habari za wakati huu na nikiendelea kutumai umzima buheri wa afya kabisa. Nikukaribisha sana kwenye D Exclusive ya Duma TV, sehemu pekee ambayo unajipatia burudani iliyovuka mipaka, burudani isiyoumiza kabisa. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore. Napatikana vilivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini andika Duma underscore TV utatupata vizuri kabisa. Tuendelee kukuhabarisha habari zote za burudani duniani kote, yani kwa maana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nina habari njema kidogo, habari ambayo inawashangaza watu wengi sana, yani habari ambayo inavutia na habari ambayo inaelimisha mila na desturi za Kiafrika. Leo napenda kuzungumzia vyakula. Duniani kuna vyakula vingi sana ambavyo watu wengi huvutiwa navyo na huvipenda sana sana, yani hata unapotoka hapa nyumbani nchini Tanzania ukaenda sehemu nyingine, basi utavutiwa navyo vyakula na kuweza kurudi nyumbani Tanzania na kuhadithia sana sana. Lakini bara la Afrika lina vyakula vyake, vyakula ambavyo watu wengi huvipenda, huvutiwa navyo na huvila kwa wingi sana. Nikikuleta hapa nyumbani Tanzania, jina la ugali maharage, wali maharage ndio majina makubwa ambayo watu wengi sana huyapenda. Lakini kama Tanzania tunavyopenda sana ugali au wali, basi na mboga zetu zinapendwa sana hivyo hivyo. Yaani Afrika ya Mashariki, mboga ya maharage inapatikana kwa wingi sana. Lakini kusini mwa Afrika hali ilivyo ni tofauti kabisa na mashariki ya Afrika. Yaani huko Botswana, Afrika ya Kusini na nchi nyingine za maeneo hayo, wenyewe wanapendelea vyakula tofauti kabisa. Ipo mboga nzuri kabisa inayoitwa mopane. Ndiyo, yani mopane huku Tanzania watu wengi wanadharau, wanamchukulia kama tu ni mdudu wa kawaida, wanampita na kumkanyaga wakimuona kama tu mdudu wa ajabu. Lakini hiki ni chakula kizuri na ni kitoweo kikubwa kabisa katika mila na desturi za watu wa Botswana na kusini mwa Afrika. Yani ni heshima kubwa sana kupata mboga kama hiyo, watu wanapenda sana. Yani mopane unapoichanganya na kachumbari cha chando ukaitia na mchuzi wa maana au kavikaanga tu, basi ladha yake ni tamu kuliko hata unavyofikiria. Yani unaweza usitie asali, asali inaweza sitia mguu kabisa unavyoongelea hapo. Yani mopane ni chakula kitamu ambacho ukisoma makala zake ama ukihadithiwa tu unaweza usiamini, lakini ukikionja ukakitia kwenye ulimi wako, kinywa chako, basi muda wote kitabaki ladha ya mopane. Hii ni moja tu kati ya habari ambayo ninayo siku ya leo, lakini jua tu leo nimeongelea chakula hiki kitamu kinachopikwa sana katika nchi ya Botswana na Afrika ya Kusini kwa ujumla. Chakula kitamu na ni mboga ambayo watu wengi wa huku wanapenda na kupata heshima pindi wanapoipata. Hii hapa ni D Exclusive. Leo nimeamua kushare na wewe tu habari hii. Unajua kesho nitaongelea habari gani? Basi nikusihi sana uweze kusubscribe channel yetu ya YouTube ili nikuletee habari nyingi zaidi na zaidi. Duma TV, furahia burudani. Dulaziz, yani DULEZ na underscore. Unifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, tuendelee kuelimishana bwana. Duma TV, furahia burudani. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.